Bismillahirrahmanirrahim. Kwa jina naitwa Arif Suria, mwenyekiti wa Markaz Tabligh Tanzania. Leo tuko hapa katika airport yetu hii Terminal 2 kwa ajili ya kuwasafirisha mashehe wetu waliokuwa wamekuja nchini kwetu hapa kwa ajili ya kazi tukufu ya dawa na tabligh, ambao wamekaa zaidi ya miezi 5 hapa kutokana na janga la corona. Lakini sisi tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais pamoja na serikali ya awamu ya 5 kwa kutusaidia sana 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 wakati walikuwa wako hapa, lakini vile vile kufanya safari yao kupitia ndege yetu ya Air Tanzania. Leo tuna furaha kubwa kwamba ndege yetu wenyewe Rais Magufuli ameitoa kwa ajili ya kuwapeleka mashehe hawa. Lakini hii sio safari ya kwanza, kwani hao mashehe walikuwa zaidi ya 200. Wa kwanza kabisa wameondoka 89, wa pili wakaondoka 30, na leo tunawasafirisha 74. Watabakia wachache sana kama watano ambao wa raia wa Jordan. Na hizi awamu zote zimepatikana kutokana na matatizo ya serikali yao kule, kwa sababu wao hawajafungua nchi zao, wako katika lockdown, makarantini yao matatizo. Kwa hiyo 89 mwanzo waliondoka baada ya ile quarantine system kufanyika pale Pakistan. Alafu 30 waliondoka vile vile baada ya karantini ya Bombay kukaa sawa, na sasa hivi karantini ya Delhi imekaa sawa, ndo wanaondoka hawa 74. Lakini bado Jordan hawajafungua, bado tunaendelea kuwasiliana nao kwa ajili ya kufungua mambo ya karantini ili nao vile vile waende. Leo tusingekuwa na ndege yetu kama hivi, tungepata tabu sana. Lakini Rais Magufuli ameona mbali, kanunua ndege kwa ajili ya Watanzania, lakini vile vile wageni wanaokuja Tanzania vile vile wanapata msaada leo katika ndege hiyo. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, tunaishukuru sana serikali ya awamu ya 5, tunashukuru sana viongozi wote, watendaji wote walioshirikiana na sisi katika kulifanikisha hilo, na tunaombea sana dua Allah Subhanahu wa Ta'ala wahifadhi, Allah Subhanahu wa Ta'ala awazidishie ubunifu, Allah Subhanahu wa Ta'ala awape hekima na busara, Allah Subhanahu wa Ta'ala atuhifadhi sote nchi yetu katika hili janga la corona, lakini vile vile ulimwengu wote Allah Subhanahu wa Ta'ala uhifadhi. Nashukuru sana, asanteni sana.